Jambo la kwanza, Mungu huwajulisha watu mambo ya msingi kwenye maisha yao kwa njia ya ndoto. Mungu huwajulisha watu mambo ya msingi kwenye maisha yao kwa njia ya ndoto. Tumeona katika kitabu cha Ayubu pale sura ya 33 mstari wa 14 hadi 15, Mungu husema na watu kwa ndoto na maono. Mungu huwajulisha watu mambo ya msingi kwa njia ya ndoto na maono. Andika hiyo Ayubu 33 mstari wa 14 hadi 15 tutasoma. Lakini tunasoma Danieli sura safi kabisa ya pili mstari wa 45. Danieli 2 mstari wa 45. Sikiliza maneno ya Mungu anavyosema. Danieli 2:45. Biblia inasema, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Mungu anasema na watu. Mungu anapokuja na wewe, anapokujia katika usingizi, katika ndoto, kuna kitu anasema na wewe, na wewe unapaswa kuelewa kile ambacho Mungu anasema nawe. Mwanzo sura ile ya 46 mstari wa pili. Mwanzo 46 mstari wa pili. Nazungumzia dondoo ya kwanza ya kwamba Mungu huwajulisha watu mambo ya msingi katika maisha yao kwa njia ya ndoto na maono. Mwanzo 46 mstari wa pili, Biblia inasema hivi: Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Mungu anasema na watu kwa njia ya ndoto na maono ya usiku. Katika Mathayo sura ile ya 27, Mathayo sura ya 27 mstari wa 19, Biblia inasema, Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 19. Are you there? Umefika pale? Mathayo 27:19. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe akampelekea ujumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Mungu anasema na watu kwa ndoto na maono. Sema amina. Kwa hiyo usidharau, usidharau. Mungu alisema na mke wa Pilato, hakusema na Pilato. Kuna wakati Mungu atasema na mkeo. Kuna wakati Mungu atasema na wewe kama mume. Na kwa sababu hiyo mnakuja mna share kile ambacho Mungu amesema nao katika maono, katika ndoto, na kama ni kibaya mnaomba, na kama ni chema mnakitolea sadaka na kukiombea ili Bwana akitimize kwa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nimekujulisha tu jinsi ambavyo Mungu husema na watu katika ndoto na maono. Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wa 9. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 9. Biblia inasema, Matendo 19:9, 16:9, 16:9. Paulo akatokewa na maono usiku, akamwona mtu wa Makedonia akisimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Sema amina. Sema amina. Mungu anasema na watu mpaka leo. Pamoja na Biblia inasema kwamba Mungu anasema na sisi kupitia Kristo, lakini Mungu hajaacha kusema na watu vitandani mwao. Paulo mtume alimuona mtu wa Makedonia amesimama katika ndoto, anamwambia vuka uje utusaidie. Biblia inasema kulipopambazuka asubuhi, Paulo katika mstari wa 10 akawaita wale waliokuwa nao, akawaambia maono aliyoyapata, na wakatoka kwenda Makedonia. Na huko ndiko ambako Mungu alitumia Paulo kuwa na makanisa makubwa sana. Mungu alimwonyesha sehemu ambapo watu wana uhitaji. Kama ni mhubiri, wakati mwingine muulize Mungu kwamba wapi ambapo watu wana mahitaji, na kama Mungu anatuonyesha tusizuie kwenda. Kama Mungu anatuonyesha maelfu ya watu, wazee wa kanisa wasimzuie mchungaji kwenda. Unajua mchungaji ukisema habari za Morogoro anatuumiza. Sasa kama Mungu amesema, si bora sisi tuumie? Si ndio Maunda? Haya, Mungu amesema enda Morogoro, wewe unaumia, hutaki. Na unaniombea kinyume, mambo yasiende, akose kiwanja, akose nini? Unashindana na Mungu. Paulo mtume akapata maono usiku, kamuona mtu wa Makedonia anasema njoo. Sio kwamba wale watu waliokuwa nao pale Mungu amewadharau. Sio kwamba wale watu Mungu hawataki. No, lakini kuna watu wanaohitaji zaidi. Penye uhitaji wa kiroho lazima tuende. Nasema lazima tuende. Bwana aseme na wewe kuanzia usiku wa leo. Nasema Jehova aseme na wewe katika jina la Yesu. Kama hujazoea Mungu akisema na wewe, kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2021, Mungu aanze kusema na wewe kwa ndoto na maono, na uyazingatie yote, kama vile ambavyo Mariamu alipoambiwa na malaika katika ndoto alizingatia. Zakaria alipoambiwa na malaika katika ndoto alizingatia. Wewe pia Bwana akisema nawe zingatia na ufanye kwa jina la Yesu. Wengi Mungu amesema na nyinyi sio mara moja, lakini hamzingatii. Unaambiwa ingia kwenye kwaya, utaki. Unaambiwa uwe kwenye place, utaki. Unaambiwa peleka sadaka fulani, ndoto, unajizuia. Paulo hakujizuia, tunaona baadaye. Dondoo ya pili kwa haraka. Dondoo ya pili. Dondoo ya pili. Ujio wa ndoto mbaya zenye ukweli na mifadhaiko yake. Ujio wa ndoto mbaya zenye ukweli na mifadhaiko yake. Kuna ndoto mbaya zinawajia watu, lakini za kweli zinaambatana na mifadhaiko, zinaambatana na hofu, zinaambatana na woga, mashaka, wasiwasi, tetemeko, huzuni. Yaani kuna hali ambayo ya kupoteza ladha na amani katika maisha, lakini hizo ndoto zinakuwa ni kweli. Katika kitabu cha Danieli sura ile ya pili, Danieli sura ya pili, nasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema Danieli 2:1, maandiko yanasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndoto ya kweli ya kutisha kwa mfalme mpagani. Usidhani marais hawaoti ndoto zinazowatisha juu ya hali ya nchi. Usidhani ya kwamba wafalme hawaoti ndoto zinazowatisha. Na ndio maana watu wa kiroho wanapaswa kuomba kwa ajili yao. Baadhi yao wanaota mpaka vifo vyao. Baadhi yao wanaota hata hali mbaya za uchumi wanaziota. Mungu alimotesha Farao miaka 7 ya chakula, akamotesha tena na miaka 7 ya njaa. Wako wafalme wanapata ndoto, wako marais wanapata ndoto juu ya ustawi wa nchi zao, wanatiwa moyo. Lakini wapo wafalme na marais wanapata ndoto juu ya miporomoko ya nchi zao, na wanapata hofu, wanachanganyikiwa. Ndio maana lazima uombee. Biblia inasema, hata Timotheo inasema, nataka dua na sala kwa ajili ya wenye mamlaka, ili tuishi maisha ya utauwa na utulivu katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu nao wanakutana na vitu hivi. Mfalme mkubwa kabisa Nebukadreza wa Babeli, wa ule wa Kaldayo, anapata ndoto inamtikisa mtu ambaye ana walinzi, kwa sababu huwezi kuzuia malaika kuingia nyumbani mwako kwa sababu una walinzi. Huwezi kuzuia Mungu kukufikia kwa sababu una mitambo ya umeme. Piga makofi kwa aliyesema amina. Huwezi kuzuia kwa sababu una kamera zinazoonyesha watu wanaingia na kutoka, zimzuie malaika. Malaika ataingia na kutoka na kamera zitamshika, na Bwana atasema na wewe. Giza alimzuii Mungu kuja kusema na wewe. Ni ukuta wa nyumba, fensi za nyumba, majumba makubwa, kila kitu akimzuii. Bwana akaenda akasema na Nebukadreza. Nabii anasema akafadhaika, lakini ndoto ambayo aliiona ilikuwa ni kweli, ikaleta mfadhaiko. Wa 4 hadi wa 5. Danieli sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikastawi katika nyumba yangu ya enzi.
Nyumba ya kifalme. Nikaota ndoto iliyonitia hofu na mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu, na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Ndoto zako zinaweza kuwa adui wako. Ndoto zako zinaweza kugeuka adui mpaka ukaogopa kulala. Ndoto zako zinaweza kuwa zinatangaza juu ya kushindwa kwako. Ndoto zako zinaweza kuwa zinaonyesha kwamba hutaenda mbali. Dada mmoja akasema, nimekuwa nikiota na kwenda hapo nakuta sehemu kuna bahari au kuna ziwa, alafu naishia hapo, hamna kinachoendelea. Kaekewa mipaka katika ndoto. Kaekewa mipaka katika ulimwengu wa roho. Anaenda anakuta bahari ambayo hawezi kupita, lakini nataka nikwambie kuna fimbo ya Musa itakayogawanya bahari ya Shamu. Nasema kuna fimbo ya Musa itakayogawanya bahari ya Shamu. Nikamwambia yule dada ya kwamba ninakwenda kuomba, hiyo bahari itakauka, huo mto utagawanyika na utapita, utakwenda upande wa pili kwenye baraka yako kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinakuwekea ukingo, vinakuwekea mipaka, na wewe unaviona katika ndoto. Unaishia kwenye mshahara huo, unaishia kwenye maisha hayo, unaona kuna mipaka, unaona kabisa kuna mtu anakuja afu aji tena, anakupa kazi akupi tena, anataka uchumba aendelee tena. Unaona kuna mipaka katika ndoto. Na usidharau, usichukulie mzaha kwamba nimeota. Utashangaa miaka inakwenda. Unajua unaumwa huko taabani, umewekewa mpaka mipira, lakini haitokei siku ya pili yake. Usiviachie vitu kama hivyo. Lazima uvishughulikie, kwa sababu vinatengenezwa katika roho. Shetani na wajumbe wake wanatengeneza. Lakini wakati mwingine Mungu anavitengeneza kwa sababu ya wenye dhambi sugu, wenye dhambi wasiotubia dhambi zao, wanaotesha hizo ndoto ili watubu. Mtu anakuwa mzinzi kupindukia, anachukua wake wa watu, anachukua ume wa watu, alafu anatamba, kwani wako peke yako? Si nani? Mungu anamtokea, anasema naye, anamwambia unakwenda kufa kama vile alivyotokea yule mfalme alipochukua mke wa Ibrahim. Akaambiwa wewe umekuwa mfu kwa ajili ya mke wa mtu, ndio maana hutakiwi kuchukua wake wa watu, ndio maana hutakiwi kuwa mzinzi, mwasherati. Unapotenda dhambi kupindukia, Mungu anakasirika, anaachia neno la unabii kupitia ndoto kukwambia nakwenda kukumaliza, nakwenda kukufuta kwa sababu sitaki uovu wako. Biblia inasema katika kitabu cha Daniel, Biblia inasema Daniel akamshauri mfalme akasema, uwakumbuke maskini, uwakumbuke wajane, labda haya mabaya ambayo yamekusudiwa yataweza kuepuka. Usiwadhulumu watu, usionee watu, usicheke watu, usijifanye mjuaji kuliko watu wengine, utapotea. Mungu atakujia kwa sababu ya kiburi, na akwambie maisha yako yamesitishwa. Usiwe na kiburi. Kadri unavyozidi kufanikiwa, nyenyekea, mpende Yesu, heshimu watu wa Mungu. Wewe nikuonyeshe hilo andiko kwa sababu ya muda, tunaweza vile tusilisome ili ujue kwamba ninachokwambia ni kweli, sio kitu cha kutengeneza, kwamba kuna watu ambao wanaweza kujikuta baraka zao zinazuiwa kabisa kwa sababu wameendelea kutenda dhambi, wameendelea kufanya uovu, wameendelea kufanya machukizo. Daniel zima, Daniel sura ya 4 mstari wa 27. Daniel 4:27. Kwa sababu hiyo, mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi. Umesikia hiyo? Ukaache dhambi zako na kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Sikia hiyo, uovu wa kupindukia unakata maisha. Vijana ambao wanajifanya kutenda dhambi wanajiingiza kwenye ulawiti, kwenye ufilaji, kwenye mambo mabaya. Uovu huo unakata maisha yao. Mtu wa Mungu anamwambia mfalme, shauri langu lipate kibali machoni pako, ukaache dhambi, ili Mungu azidi kukupa siku za raha, siku za furaha. Wapendwa katika Kristo, kuna mambo ya kuyaacha. Nasema kuna mambo ya kuyaacha, hata kama unayapenda uyaache ili Mungu akupe maisha. Acha masengenyo, acha wizi wa zaka, acha uvivu, Acha tabia mbaya, acha kwa jina la Yesu. Wewe unanisikia kupitia Mvua za Baraka, acha ulevi, acha zinaa, itakupeleka kaburini mapema. Na sio shetani, Mungu mwenyewe anakutokea kwa sababu anaona unaharibu dunia. Usifurahie kupokea rushwa za watu. Unajenga majumba, unanunua magari kwa rushwa za watu. Acha. Usifurahie kuonea watu. Unachukua haki zao, unaonea kwa sababu ni wanyonge, unawapa haki wasio na haki. Acha, ili Mungu akupe maisha, vinginevyo unakwenda na maji, unapotea. Daniel anamwambia mfalme, nakupa shauri na ulikubali shauri langu kwa sababu nakujua ni mfalme mgumu. Unaweza usikubali, ukaamua kukataa. Ukubali ushauri wangu, uache dhambi, acha kuchukua wake wa watu, acha kuharibu watoto wa watu, acha kubaka, acha ulawiti, acha, ili Mungu akupe maisha ya raha. Utaishia jela siku moja, kwa sababu huo ulawiti unaofanya ipo siku utakamatwa. Ubakaji unaofanya ipo siku Mungu atakutia kwenye mikono ya watu wenye nguvu kuliko wewe. Mungu analetea ndoto. Daniel akamwambia Nebukadneza, mashauri yangu yapate kibali. Acha dhambi, acha uovu, acha wizi, acha ubaya, ili Mungu akupe siku za kustarehe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Jambo la tatu, ndoto njema za kweli zinazoleta matumaini mapya kwa waamini. Ndoto njema za kweli zinazoleta matumaini mapya kwa waamini. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 37 mstari kuanzia wa 5. Tunafahamu hii story, wengi tunafahamu, sio? Si ndio story ya Yusufu iko hapo? Au lazima nisome ya maandiko? Nisome niache? Nisome mstari kuanzia wa 5. Asante. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake, kwa maneno na maneno yake. Mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine, akamwambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Sema amina. Japo Yakobo alimkemea Yusufu, lakini Yakobo anajua ndoto hii ni kweli.
Amen.
Kwa sababu naye alipokuwa anakimbia anamkimbia ndugu yake Esau, alipofika Betheli au Luzu, aliota ndoto na ilikuwa kweli. Kwa hiyo yeye alielewa, lakini hakutaka awaambie ndugu zake. Lakini Yusufu aliwaambia iwe ushuhuda. Mwambie jirani yako, kuna watu lazima uwaambie, hata kama wakiinua majaribu, ili wajue tunakwenda mbali. Umeelewa? Kuna watu lazima uwaambie ndoto zako ili wakasirike zaidi, wakuchukie zaidi, wawe ndio jaribu lako. Lakini ukiniambia mimi nitakwambia wengine usiwaambie, fulani usimwambie, atakung'ata. Fulani usimwambie, atakuchukia. Lakini kuna baadhi tunawaambia iwe ushuhuda kwamba Mungu wa mbinguni amenionyesha atafanya hivi na hivi, tunawaambia, lakini sio wote. Na hizi ndoto za kweli za ajabu zinakuja kuleta matumaini. Yaani Yusufu anakuja anasema miganda yenu imeniinamia, kumbe maana yake Mtakuwa chini yangu. Yusufu anakuja, nyota na mwezi na jua na nyota 11 zimeninamia, manake mimi nitakuwa mkubwa kuliko nyinyi. Nasema utakuwa mkubwa kuliko ndugu zako. Nasema utakuwa mkubwa kuliko ndugu zako. Na hata kama mama yako na baba yako hawaamini kwamba wewe utawasaidia, wewe ambao unasema kanisa hili, wewe ambaye unaamini, utakwenda kuwasaidia kwa jina la Yesu. Nasema utakwenda kuwasaidia. Angalia katika Mwanzo sura ile ya 42. Kuna kakitu pale ni kuonyeshe kadogo hii ya ndoto njema. Mwanzo 42 mstari wa 9. Mwanzo 42 mstari wa 9. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea. Sema amina. Sema amina. Bwana aiweke ndoto njema katika nafsi yako na moyo wako, isipotee na isiondoke. Na kila ndoto njema Bwana aitimize kabla ya kutoka duniani. Nasema Mungu aitimize kabla ya kutoka duniani. Kama ambavyo Yusufu alipata ndoto njema na Bwana akaitimiza kabla ya kutoka duniani. Si unajua walitaka kumuua kupitia ile birika. Si unajua hiyo? Si unajua walitaka kumuua wao wenyewe kwa kumchinja. Nisikilize, muota ndoto hafi. Nasema hufi. Nasema hufi. Kama umeota unaolewa, wewe tulia, acha kuchanganyikiwa, hufi mpaka umeolewa. Yaani mpaka ubwabwa ambao wa kwenye ndoa yako tunaula. Na uandae vitu vya maaskofu na wachungaji. Uache uchoyo. Umeota mabiashara, mabasi unayaongoza, hufi. Hata itokee vita, hata itokee ajali, yani watu waseme hapa huyu mtu hajatoka, wewe utatoka. Nasema wewe utatoka, hutakufa. Lakini shida yako uamini. Vindoto vyako unavichukulia kama vindoto vya mchana mchana. Bwana mimi nimezoea kuota. Hujazoea kuota. Mungu anasema na wewe mambo makubwa. Tunza. Habakuki anasema andika. Ndoto yoyote njema unapoiota iandike, ili usipoteze kumbukumbu. Iandike, ishike. Nne na mwisho, hatua za kuchukua baada ya ndoto iwe mbaya au njema. Hatua za kuchukua baada ya ndoto iwe mbaya au njema. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari kuanzia wa 10 hadi wa 15, lakini nasoma mstari wa 15 tu. Sura ya 3 Wafalme wa Kwanza mstari wa 10 hadi wa 15. Mimi nasoma 15. Naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto. Hilo ndio ambalo linatuponza. Tunapata maono, tunapata ndoto, alafu hatufanyii kazi. Tunasema si ndoto tu, kama vile Biblia inasema mtu huota anakula, alafu asubuhi kumbe hana kitu. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Nasema kataa hiyo roho inayosema unajiota usiku na mali, asubuhi una mali. Lazima zije. Lazima zije. Shetani atake asitake, lazima zije. Sulemani alipoota ndoto kwamba Mungu anasema naye, anamwambia nitakupa hekima, nitakupa akili, nitakupa na utajiri. Wakati Mungu anasema na Sulemani katika ndoto, Sulemani hakuchukulia ni ndoto tu. Unaelewa? Sulemani hakuchukulia ni ndoto. Unajua kuna watu wanaposia Mungu akamtokea Sulemani, wafikiri Mungu akamtokea Sulemani mchana live akaanza kupiga naye story. Amemtokea katika ndoto. Wanajibizana katika ndoto. Anamuuliza Sulemani, unataka nini katika ndoto? Na ndio maana Mungu akupe roho ya kusemezana naye ukiwa katika ndoto. Usiwe bubu katika ndoto. Piga makofi kwa waliosema amina. Unajua kuna watu mnapata ndoto njema, Mungu anaweza kutendea nini? Umekabwa na mapepo hata kusema uwezi. Nitafikiri gondoli na nguruma. Mungu akupe ulimi mwepesi kwenye ndoto wa kujibizana naye. Suleiman alikuwa anajibizana na Mungu katika ndoto. Mungu anamwambia unataka nini? Omba utakalo. Akasema Mungu, naomba hekima. Akamwambia umeomba hekima, umeomba vema, nitakupa na utajiri, nitakupa na mali, na ufalme wako hamna atakayekusumbua. Kwenye ndoto, alipotoka ndotoni, kajua shughuli imeisha. Kajua kazi imefanya nini? Imeisha. Moja kwa moja kanisani.
Alipofika kanisani akayafanya haya. Sikiliza. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Alijua majibu tayari. Kwa hiyo akapeleka sadaka. Wakati ule kulikuwa hakuna sadaka kama tunazitaja leo. Kwa hiyo alichojua ni kupeleka sadaka nyingi za kuteketeza, sadaka za amani, akachinja makondoo, akachinja mambuzi, alafu akatengeneza sherehe kubwa. Watu hawajui kwa sababu gani, unajua? Wanamshangaa jamaa anaimba, amechangamka. Jamani, mfalme ana nini? Hawajui. Lakini yeye anaitolea sadaka ndoto yake. Nataka niseme na mtu hapa aliyepata ndoto njema, aitolee sadaka kwa jina la Yesu, aitolee matoleo kwa jina la Yesu, na Bwana atatimiza ndoto hiyo. Usikawize ndoto njema, usizikawize ndoto nzuri. Unaona Jehova, kuna wakati niliona Bwana ananipa kibali cha kuhubiri maelfu ya watu, nikasema Jehova, hela nitakayopata. Na mpaka sasa hivi sifanye mzaha. Hivi leo najiandaa kwa sadaka ya ndoto niliyoamka nayo leo. Labda Mungu anataka niwe na kituo cha watoto. Watoto wa mitaani wasiojiweza, yatima, nikae nao. Katika Matendo 16 mstari wa 10 au tuseme wa 9 hadi wa 10. Matendo 16 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema Paulo akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Angalia mstari wa 10. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema.
Amen.
Yaani faster, usitendee kazi ndoto. Ndoto njema. Unapostuka usingizini, cha kwanza unasimama, unamsifu Mungu, unamshukuru Mungu, alafu unaziombea kutimia. Sio goigoi. Unaomba kwa kumaanisha. Unamwambia Jehova, kama ulipomwonyesha mtumishi wako, na iwe hivyo, na iwe hivyo. Na unamwambia shetani, hautazuia utimilifu wa hili jambo. Baada ya maombi, unachukua sehemu unaandika. Sana Habakuki sura ya 2. Unaandika. Baada ya kuandika, unajipanga kwa sadaka. Baada ya sadaka, unaendelea kuiombea hiyo ndoto na kuifuatilia juu ya utimilifu wake. Unaendelea kuifuatilia juu ya utimilifu wake kwa subira na kungoja. Lakini kwa upande wa pili, unapopata ndoto za kuogofya, za kutisha, zilizosababisha mapigo ya moyo kwenda mbio, uso kukunjamana na kujisikia vibaya, unapotoka tu usingizini, unaanza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, enyi mliojipanga upande wa pili kuleta mashambulizi, imeandikwa, ninayo imani ya kuzima kila mshale wenye moto. Imeandikwa, kila silaha unavunja mpaka jasho inakutoka, kwa sababu hilo itakuwa ni genge la kuzimu linalojipanga dhidi yako. Biblia inasema Daudi alipopata taarifa ya kwamba anayemchochea Absalom anaitwa Ahitofeli, Daudi, Biblia inasema akasema, e Bwana, akiwa katika shida akasema, e Bwana, shauri la Ahitofeli na liwe ubatili.
Amen.
Umeelewa? Maandiko anasema alikuwa anapanda huku anaimba analia, mikono ameweka kichwani, amepinduliwa na mwanae. Lakini alipopata information ya kwamba anayemchochea Absalom, anayempa ujeuri Absalom anaitwa Ahitofeli, Daudi hakunyamaza. Mwambie jirani yako, taarifa yoyote mbaya ya ndoto usinyamazie. Usinyamazie, itamkie na kuiambia, wewe Ahitofeli, wewe Absalom, wewe Tobia, mipango yenu, mikakati yenu haitafanikiwa. Baada ya hapo, mpigie mchungaji, mwambie mtumishi wa Mungu, kuna mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Jana niliandika mimi kwenye neno la siku, nikaandika ujumbe ambao sikuwa nimekusudia.
Ule wa jana Jumamosi. Nilikuwa nimekusudia kuandika ujumbe unaohusiana na mambo ya Elia. Nikashangaa Roho Mtakatifu akanipeleka kwenye ile Zaburi. Akaniambia waambie watu hawatakufa kwenye uwanja wa vita. Na waseme hivyo. Na wakiri hivyo. Jambo ambalo nasikitika sana nilisahau. Nilitakiwa pia niandike ya kwamba watoto wako, ndugu zako hawatakufa kwenye uwanja wa mapambano. Sasa usibaki nalo peke yako. Tamka kwa ajili ya wanao, tamka kwa ajili ya jamii, tamka kwa ajili ya kanisa. Unakwenda kwa mchungaji na kumwambia mchungaji, vitu nilivyoviona usiku wa leo sio vizuri, vimenitisha. Unamweleza A to Z, atakwambia piga magoti tufute. Na tuna mamlaka. Biblia inasema tutakalofunga duniani linafungwa wapi? Na tutakalofungua duniani, tuna uwezo kuifunga mauti, tuna uwezo kufunga roho ya wewe kufukuzwa kazi, tuna uwezo kufunga roho yoyote ya kutaka kufukuzwa shule, ya mtoto kuchanganyikiwa, tuna uwezo kuifunga na haitakupata kwa jina la Yesu. Nasema haitakupata. Bwana atimize kila ndoto njema kwenye maisha yako.